Watukufu wa Uislamu, Uislamu ni dini ya haki. Tumeona hapa mnyama huyu nguruwe jinsi alivyokuwa na mamilioni ya mabakteria. Katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, wanasayansi pia walikutana. Qur'ani sura ya 17 Bani Israil aya 32, wakakusanyika pale. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zina ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakafanye tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu kama ilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mwanamke akamshawishi mwanamume wakatende tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kama ilivyofundishwa katika dini ya Kiislamu, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasayansi wakawa wanafanya tafiti, mbona wanavyojamiiana wazinifu na wale waliokuwa kwenye ndoa, mbona mfumo unakuwa ni mmoja tu wa jimai? Wanavyojamiiana waliokuwa kwenye ndoa wakakutana kimwili, ndivyo vile vile na wale waliokuwa kwenye zinaa wakishakubaliana ndivyo wanavyokwenda kujamiiana. Mfumo unakuwa ni mmoja tu kwa makundi yote mawili. Hawa waliokuwa kwenye ndoa, Uislamu unawahesabu ya kwamba wameshatekeleza nusu ya dini. Wakishaoana mwanamume na mwanamke wakaoana wakawa mume na mke, Uislamu unawahesabu wameshatekeleza nusu ya dini. Nusu ya Uislamu tayari wamekwishaitekeleza, nusu iliyobakia na wenyewe wakamche Mungu. Na wakijamiiana wanahesabika wapo kwenye ibada, wanapata thawabu. Lakini tendo lile lile la aina ile ile ni la aina moja tu ile hilo. Kwa wale wazinifu, Qur'ani inasema innahu kana fahishatan, kwamba kujamiiana bila kuoana ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu. Wakayatua maji ya uzazi ya mwanamume wakayatia kwenye darubini, wakayapima, wakaja kukuta ndani ya manii ya mwanamume kuna vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza wakakuta ndani yake kuna protini. Hii ni aina ya chakula. Hata yale manii yenyewe yanatengenezwa kutokana na chakula unachokula. Katika ule mchujo unaofanyika wa kile chakula ndio inachukuliwa zile protini, ndio yanakwenda kutengenezwa manii. Na hapa ndipo utakapomwona Mtume ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Katika moja ya namna ya Mtume aliyoitoa njia ya vijana ili wasizini, ya maashara shababi man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Wale ambao hawana gharama za kuolea, wale vijana, Mtume akasema fa alayhi bisawm, wafunge wafunge funge, fa innahu lahu wijaa, kwani ile funga inakuwa ni kinga. Mtu akifunga akishafika masaa 8 tu bila kula wala kunywa, ile mashine ya kuchakata chakula inazimwa, ile digestive system inazimwa. Kwa hiyo pale mwili utachukua nishati ya kuendesha mwili, itakwenda kuchukua yale mafuta yaliyozidi ndani ya mwili, ile sukari iliyozidi ndani ya mwili, Zile protini zilizozidi ndani ya mwili ndio kipindi kile mwili utachukua na kuuendesha ule mwili. Sasa hapa mtu anapata swiha, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Vile vitu vyote vilivyozidi mwili unakuwa hauvitaki, hauchukui. Mtu akifunga vile vitu vyote vitachukuliwa na mwili, utavitumia, mtu atakuwa na afya njema, hakuna magonjwa hapo tena. Na wakati huo huo mwili hautotengeneza homoni inayoitwa testosterone. Hii testosterone ndio inayotoa mshawasha kuusukuma mwili ukafanye jimai, haitengenezwi. Matamanio yataporomoka. Hapa mwanadamu sasa anaingia kundi, anakuwa ni malaika, uchamungu unazidi. La'allakum tattakuna, mkifunga mtakuwa wacha Mungu. Ucha Mungu hapa sasa matamanio sasa yanaporomoka hapa. Kwa hiyo ndani ya yale manii ya mwanamume ndani yake kuna protini. Kitu cha pili wakakuta ndani yake kuna acid. Acid ni mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama ndimu au limau. Acid ikiingia katika kitu, kitu kile kitaregea au kitaungua au kitatoweka. Katika maji ya uzazi ya mwanamume ndani yake kuna acid. Kama mtu ana kidonda kibichi hapa sasa hivi, amejikata na kisu, yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa katika kile kidonda, atarukaruka pote hapa, kidonda kitauma karibu mara 4. Kwa nini kimeuma zaidi? Ni ile acid. Ukimchukua mtoto wa kiume akageuzwa kuwa mwanamke, bezi lile la kiume litavunjika, viungo vyake vyote vitatepeta, vitakuwa kama mwanamke. Kinachomharibu ni ile acid anayomwagiwa. Ukimchukua mwanamke anayenyonyesha akaziniwa ovyo ovyo, ile acid itapanda kwenye maziwa ya mama, mtoto akinyonya itakwenda kuvunja viungo vyake. Zile hatua za ukuaji wa mtoto zitaporomoka, na pengine ikawa ndio sababu ya kifo chake. Ile acid inatumika wakati mume na mke wamejamiana, bakteria wote wasiotakiwa katika nyumba ya mwanamke ya uzazi, ili utungaji wa mimba utakapofanyika wote inakwenda kuwaondoa. Ndio ile acid. Wama kunna alkhalqi ghafilina, hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kusahau. Ile acid inakwenda kufanya kazi yake pale, wale bakteria wote wasiotakiwa mule ndani wote inawaondoa, ili ukitokea utungaji wa ujauzito ufanyike katika afya iliyokuwa njema. Kitu cha tatu, katika maji ya uzazi wa mwanamume wakakuta kuna chromosome, zile mbegu za uzazi za mwanamume ambazo ziko mbea mbili, ni X na Y, wale ni wanaume na wanawake. Hizi ndio zinazotunga ujauzito. Qurani imewataja hawa katika sura ya 53, Surati An-Najmi aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Hawa ni X na Y. Kitu cha nne, wakakuta kwenye maji ya uzazi ya mwanamume kuna virus, wadudu. Wadudu hawa sio wa ugonjwa. Wadudu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadudu hawa makazi yao wanakwenda kuishi katika nyumba ya uzazi ya mwanamke. Kule ndani kuna kitu kama chandarua kimezungushwa kwa ndani, kina matundu matundu.
Wale virus wakifika kule ndani wanakwenda kujipandikiza, wanakaa. Hawa ndio wanakuwa hati miliki ya mwanamume au mume kwa mkewe, kwamba mke huyu ni wa fulani. Chakula watakachokula ni kipi? Ndio ile protini. Hawa virus hawa, kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, kila mmoja na wake, kama ilivyokuwa katika fingerprints, alama za vidole, kila mmoja na zake, hazifanani na mwenzake. Ndio maana imeingizwa kwenye passport, kadi za kupigia kura, kadi za uraia, limeingizwa jambo hilo. Kila mtu na alama zake za vidole hazifanani. Na wale virus ni hivyo hivyo, kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Hawa ndio hatimiliki ya mume kwa mkewe, kwamba mke huyu ni wa fulani. Sasa mwanamume anapokwenda kumuoa mwanamke kwa mara ya kwanza, wakawa mume na mke wamekwisha oana, wanatekeleza ibada ya ndoa. Mume humpandikiza mkewe vitu vinne, anampandikiza protini, anampandikiza asidi, anampandikiza na wale chromosome, anampandikiza na wale virus. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, yule mume kila akikutana kimwili na mkewe anampandikiza mkewe virus wa aina moja. Walipotoka ni mahali pamoja, wote wanakuwa ni ndugu moja, hakuna shida. Yule mke wa mtu akitoka nje akienda kuzini, yule mwanamume wa nje atampandikiza na yeye katika vile vitu vinne, na wale virus naye atampandikiza wa kwake. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, virus wale watakuwa ni wageni mule ndani, hawafanani na wale virus wa mume. Hapa ndio innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Ndio unapatikana hapa uchafu wa zinaa na ubovu wa zinaa. Wale virus wa mume yule wa nje wakiingia mule ndani, na wao wanataka kwenda kujipandikiza kule. Wale virus wenyeji wakiwaona watawazuia. Hawa wametoka wapi? Mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Hawa sio ndugu zetu, hawa hawafanani na sisi. Watawazuia. Nyumba hii sio yao, hawana hati miliki ya wao kukaa humu. Watawapiga. Wakiwapiga, na wale wenyeji wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wageni. Wale watakufa wengine, waliokuwa hai watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi iliyokuwa laini, wataanza kutoboa toboa, watazama, watajificha. Tatizo la kiafya limeshapatikana kwa yule mwanamke. Wale virus wageni waliokufa na waliokuwa hai watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani, wanataka kutoka. Watatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia kama ile ile walioingilia. Mke akirudi nyumbani kwa mumewe, wakikutana kimwili, virus wote wale wageni waliokufa na waliokuwa hai watasafiri, wataingia katika urinary tract ya mume, ile sehemu iliyopita haja ndogo. Wataingia, waliingia kwa njia kama ile na wanatoka kwa njia kama ile. Watakwenda kule kwa mume, wataenda kujipandikiza. Wakienda kule kwa mume, virus wa mume na wale hawafanani. Tayari mume naye amepata tatizo la kiafya. Wakafanya tafiti, kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamume peke yake aoe wake wawili, watatu, wanne au mmoja, lakini yule mwanamke amezuiwa, anaolewa na mwanamume mmoja tu mpaka afe yule mume au amuache kwa talaka, alafu akae na eda, ndipo anaporuhusiwa kwenda kuolewa na mwanamume mwingine. Kwa nini? Lakini Hethmo wao wanafanya tafiti, wakaja wakaona mwanamume akiwa na wake wawili, watatu, wanne au mmoja, mpandaji wa virus anakuwa ni mwanamume mmoja, na virus wote watakuwa ni wa aina moja, na walipotoka ni mahali pamoja, na wote ni ndugu moja, hakuna magonjwa.
Labda mwanamke mmoja pale atoke nje, au yeye mwenyewe yule mume atoke nje, ndio ile cheni itaharibika. Kwa nini eda anakaa mwanamke peke yake? Kwa nini yule mwanamume hakai eda? Kwa nini akifa mke mume na yeye asikae eda? Kwa nini wakiachana mume na mke na huyu mume asikae eda? Kwa nini? Wakaja wakaona mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Eda wakaja kuona falsafa yake, mwanamke anapokuwa kwenye eda inakwenda mbali zaidi, si kutaka kujua tu kwamba ni mjamzito au si mjamzito, inakwenda mbali zaidi, inakwenda kuwadiliti wale vairasi wote aliyowapandikiza mume aliyepita, inawafuta wale wote, ili ukimalizika wakati wa eda, iwe ya kufiwa au ya kuachwa, akija mume mpya kumuoa huyu mke, anaanza upya kupandikiza vairasi wake, hawakutani na wale vairasi wa mume aliyepita. Kibiolojia, kikemia, kisayansi, haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo ya vairasi ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala haitakiwi katika mwili wa mwanamume kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Mke alipokuwa eda, zile ada zake alizokuwa anapata zile, ndiyo alikuwa ndo unasafishwa ule mwili wake. Sasa swali linaweza kuja, mbona eda ile ya kuachwa imekuwa fupi kuliko ile ya kufiwa? Ile ya kufiwa imekuwa ndefu ili apate kupumzika na msiba vile vile, kabla hajawa mke wa mume mwingine. Hii ya kuachwa imekuwa fupi ili huyu mume aliyemuacha pengine afanye haraka sana ya kumrejea mkewe kabla eda haijaisha. Uislamu umekuja kutengeneza, haukuja kubomoa. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishilia hapa. Hizi ni katika tafiti za sasa za kisayansi kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi cha Toronto nchini Canada, chini ya Professor Keith Moore, daktari bingwa wa embryology and anatomy. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.